Leo ni siku ambayo tulikuja kuleta mizinga 30 kati ya lengo letu ya mizinga 70 tulikuwa tumepanga ndani ya mwaka mmoja tu tumeweka. Na tumeongozana na vijana kwa ajili ya kuja kuweka, lakini hii tunaendelea kutekeleza agizo la mwenyekiti wetu wa Wazazi Taifa Dr. Edmund Mndolwa, ambaye kikao chake cha baraza kuu kiliazimia kwamba lazima jumuiya ya wazazi ijikite katika kuhakikisha kwamba inajiinua kiuchumi, na hii kupitia kwenye mradi wa nyuki. Nasi kama mkoa wa Geita ambaye ni sehemu ya nchi ya mikoa ya Tanzania 32, tunaendelea kumuunga mkono kwa dhati kwa vitendo, ambaye leo tumefikisha mizinga 70 ambaye tayari tumeshaweka kwenye pori hili, lakini tunaendelea kuweka ndani kufika 2022 lazima tuwe na mizinga 300. Lakini katika mizinga hiyo 70 ni ya mkoa tu peke yake. Lakini kwa ngazi ya na wilaya zilizopo sasa hivi tuna mizinga 140. Kwa hiyo lengo ni kwamba tuendelee kuhamasishana makatibu wangu wa wilaya wote wajitahidi kwamba kuhakikisha wahamasisha wanachama wao na viongozi wao, basi na wao waendelee kuunga mkono maagizo ya mwenyekiti wetu wa Wazazi Taifa, kwani kesho keshokutwa faida itakayopatikana ni sisi tutafaidi, sio mwenyekiti, na itatusaidia kwenye uchaguzi ujao kuliko kuombaomba, kutafuta michango na kuendesha ofisi kwa shida. Tutakuwa na mradi ambao utakuwa tunahakika kwamba tunapata pato letu, tusaidia katika kuendesha shughuli zetu za kila siku. Asante sana.
Sisi kama vijana tumeamua kuja kuungana na wazazi wetu, jumuiya ya wazazi, ili kuweza kuunga mkono juhudi hizi wanazozifanya katika mkoa wetu wa Geita. Wamejitahidi sana kufikia hatua ambayo wana uwezo wa kumiliki mizinga karibuni 100 ya nyuki, ambapo inaweza kupelekea kupata faida kubwa sana ambayo itaweza kuendesha jumuiya yenyewe bila kutegemea wafadhili ama misaada kutoka sehemu nyingine zozote. Kwa hiyo sisi pia kama vijana tumeona hili ni jambo zuri sana, na sisi pia tunaweza tukaiga mfano kupitia kwa wazazi wetu. Kwa hilo naweza kuwashukuru sana kwa kutualika kuja kushiriki pamoja.
Mimi lengo langu kila Ijumaa naona harakati zinakwenda vizuri. Vijana niona wanafanya vitu gani, vijana wako kwenye majengo, sasa kwenye miradi hii itasaidia. Lakini bado ukichukua miradi hii ya mizinga ukachukua na mradi wa machimbo, inaweza jumuiya ikawa katika hali nzuri. Mimi nikupongeze sana.
Nakushukuru sana mwenyekiti.
Endeleeni hivyo. Na sisi kama chama tunawasapoti. Tutawasemea mahala ambako pengine watu hawajui.
Ni kweli.
Tatizo la matukio ni kuto kuwafahamisha viongozi wenzako na wana CCM na wanajumuiya. Sasa kafikiri unakaa kumbe unafanya vitu.
Ni vitu.
Hii ni.